Tutaangazia maeneo mbalimbali na tutaangalia maeneo mbalimbali na nitapenda kutoa mawazo yangu juu ya maeneo hayo ambayo nitakuwa nayazungumzia. Kama tunavyofahamu wengi wetu ni kwamba sasa hivi dunia iko katika wakati mgumu hasa, lakini pia tunaona kwamba kuna upungufu wa makusanyo ya kodi kutokana na masuala ya rushwa, kwamba taasisi wafanyakazi wengine ambao wanahusika na masuala ya ukusanyaji wa kodi hawajawa rafiki sana katika kuweka uzalendo zaidi katika ukusanyaji huu wa kodi. Kwa hiyo tumeona wenzetu hata kule kamera wanapoenda kwenye maeneo. Kwa hiyo serikali na yenyewe wakijaribu kuona hilo kama linawezekana, basi litakuwa ni jambo zuri. Lakini kuna hili swala la TIN number ambalo limekuwa na limeleta sintofahamu kubwa sana kwenye jamii yetu ya watu kuanzia umri wa miaka 18 kuwa na TIN number. Niseme tu kwamba swala hili sio swala baya, ni swala zuri kwa sababu hii ndio namna ya kuweza kuwaandaa walipa kodi wapya. Na watu wengine wamekuwa na hofu kwamba pengine tunarudi kwenye kodi ya kichwa. Hapana, huko tulishatoka. Hatuwezi kurudi kwenye kodi ya kichwa. Nachoamini ni kwamba serikali inachofanya ni kwa ajili ya kuweza kuwaandaa zaidi vijana wa Kitanzania kuweza kuzichangamkia fursa zilizopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama kijana wa miaka 18 anaruhusiwa kuwa na kadi ya kupigia kura, kitambulisho cha NIDA, anaruhusiwa kuoa au kuolewa anapofikisha umri wa miaka 18, basi ni vyema kijana huyu pia akaandaliwa kifikra namna ya kuweza asilimia 4.5. Sasa uchumi wetu umekuwa umeanza kurecover, umekuwa sasa na kufikia asilimia 4.9, na malengo ya serikali ni kuona kwamba uchumi wetu unakuwa mpaka kufikia asilimia 4.9, na malengo ya serikali ni kuona kwamba uchumi wetu unakuwa mpaka kufikia asilimia 5.2 ifikapo mwaka 2023. Sasa bajeti ya mwaka huu 2022 na mpaka 2023 tunaweza kuona kwamba ni bajeti ambayo imejikita zaidi katika maeneo ambayo nimekuwa nikiyazungumzia sana, uchumi wa watu, people's economy. Ndiko ambako ninaona kwamba bajeti hii imejikita sana, na kujikita katika uchumi wa watu ni jambo ambalo ni zuri kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba tuko katika misukosuko ya kiuchumi, na kama misukosuko ya kiuchumi basi serikali inakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja haupati kuathirika katika hali kubwa sana. Kwa hiyo bajeti hii imejikita huko na wameweza kwamba wameondoa ile ada ambayo ilikuwa inalipwa, ambayo ilikuwa kwa tathmini ni kwamba ilikuwa ni kiasi cha 70,000. Kwa hiyo ina maana kwamba serikali sasa inaenda kugharamikia elimu bure kwa kidato cha 5 na 6. Maana yake ni kwamba sasa watoto wa Tanzania kuanzia elimu ya msingi mpaka kidato cha 6 wanaenda kupata elimu bure. Sasa kuna jambo ambalo ningeshauri katika upande huu wa elimu ni kwamba serikali sasa iweze kuona pia namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatenga fungu kwa ajili ya kuweza kuboresha mitaala yetu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba mitaala yetu imekuwa ni ya muda mrefu, japokuwa taratibu zimeshaanza za kuweza kubadilisha mitaala hii. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali kupitia waziri wa fedha waweze kuona namna ya kuweza kutenga fungu la kuweza kuangalia ni kwa jinsi gani. Lakini pia kwenye suala la afya tumeona kabisa kwamba serikali imetenga fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kuboresha masuala ya afya. Hasa ukiangalia ni kwamba wanataka kuboresha zile hospitali zilizopo katika wilaya pamoja na mikoa. Hili ni jambo zuri na kama tulivyoona wamesema kwamba wako tayari kuhakikisha kwamba hospitali za wilaya na mikoa wanazinunulia vile vifaa muhimu kama CT scan na MRI, jambo ambalo ni zuri sana kwa ajili ya kuboresha, kwa sababu tulikuwa tunaona kwa kipindi kirefu hospitali za Muhimbili, Bugando, KCMC zinakuwa na wagonjwa wengi ambao wanakwenda kule kwa ajili ya kuweza kupata huduma hii ya vipimo hivi vya CT scan pamoja na MRI. Kwa hiyo serikali kuja na hili ni lengo kubwa sana la kuweza kuboresha huduma za kijamii, na hii inampunguzia mwananchi gharama kubwa ambazo angeweza kazitumia kuja Dar es Salaam au kwenda kule Mwanza au kule Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda kupata huduma hii. Lakini pia tunaiomba serikali kuweza kuona sasa ni kwa namna gani Wanaweza wakahakikisha kwamba sasa wananchi wa Tanzania wanaenda kupata bima ya afya. Na hasa hususan ukiangalia kwamba kwa hivi sasa tunaelekea kwenye upande wa sensa, tunaamini sasa baada ya kujua idadi ya Watanzania sasa serikali inaweza ikaona kwamba ni kwa namna gani ya kuweza kuja na utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaenda kupata bima ya afya. Na hii pia itasaidia kwa sababu serikali itakuwa na uwezo sasa wa kuweza kukusanya fedha kupitia bima ya afya ya taifa na hivyo kuendelea kuboresha sekta ya afya hapa nchini. Kwa hiyo tunategemea kuona serikali ikifanya kazi suala hilo. Sasa tukwende kwenye suala lingine, kwenye makusanyo ya kodi. Tukiangalia kwa hivi sasa kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja wa fedha unaoisha, tumeona makusanyo ya kodi yamekusanywa vizuri, lakini pia nipongeze utaratibu ambao umetumika hivi sasa wa ukusanyaji wa kodi. Budi sana na nipongeze Mheshimiwa Rais kwa hili alilokuja nalo la Royal Tour, na matunda yake tumeanza kuyaona. Matunda ya Royal Tour tunayaona, na hata hivi leo nimepata taarifa kwamba ndege ya Turkish Airways, ndege ya Uturuki inakuja na watalii zaidi ya 300 hivi leo nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani kutangaza utalii wetu kumeweza kufanya watalii wengi kuweza kuja nchini Tanzania na kuitembelea Tanzania. Unajua kuna wakati mwingine watu duniani walikuwa hawaelewi kama mlima Kilimanjaro upo Tanzania. Na kama umeweza kufuatilia hata baadhi ya video za Bongozozo, umeweza kuona kwamba ni kwa namna gani watu wengi walikuwa hawaielewi Tanzania, walikuwa hawaelewi vivutio vya Tanzania. Wengine walikuwa wanadhania vitu kama mlima Kilimanjaro viko katika nchi jirani. Kwa hiyo kutangaza kupitia Royal Tour kumefanya watu wengi kuweza kuelewa vivutio vilivyoko Tanzania, na ndio maana tunaona Tanzania tunapokea wageni wengi sana. Ukiangalia kuna wachezaji wa mpira wako sasa hivi Tanzania wana asilimia 4.5. Sasa uchumi wetu umekuwa umeanza kurecover, umekuwa sasa na kufikia asilimia 4.9, na malengo ya serikali ni kuona kwamba uchumi wetu unakuwa mpaka kufikia asilimia 5.2 ifikapo mwaka 2023. Sasa bajeti ya mwaka huu 2022 na mpaka 2023 tunaweza kuona kwamba ni bajeti ambayo imejikita zaidi katika maeneo ambayo nimekuwa nikiyazungumzia sana, uchumi wa watu, people's economy. Ndiko ambako ninaona kwamba bajeti hii imejikita sana, na kujikita katika uchumi wa watu ni jambo ambalo ni zuri kwa sababu kama tunavyofahamu uchumi wa watu, people's economy, ndiko ambako ninaona kwamba bajeti hii imejikita sana, na kujikita katika uchumi wa watu ni jambo ambalo ni zuri kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba tuko katika misukosuko ya kiuchumi, na kama misukosuko ya kiuchumi basi serikali inakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja haupati kuathirika katika hali kubwa sana. Kwa hiyo bajeti hii imejikita huko, na wameweza kujikita katika uchumi wa watu kwa kuweza kuangalia kwa mfano katika sekta ya elimu na afya. Ukiangalia katika sekta ya elimu na afya katika bajeti hii tumeweza kuona sasa kidato cha 5 na 6 na wenyewe sasa wameingia katika mlengo ule ule wa serikali wa kupata elimu bure, kwamba wameondoa ile ada ambayo ilikuwa inalipwa, ambayo ilikuwa kwa tathmini ni kwamba ilikuwa ni kiasi cha 70,000. Kwa hiyo ina maana kwamba serikali sasa inaenda kugharamikia elimu bure kwa kidato cha 5 na 6. Maana yake ni kwamba sasa watoto wa Tanzania kuanzia elimu ya msingi mpaka kidato cha 6 wanaenda kupata elimu bure. Sasa kuna jambo ambalo ningeshauri katika upande huu wa elimu ni kwamba serikali sasa iweze kuona pia namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatenga fungu kwa ajili ya kuweza kuboresha na wakati. Lakini pia tunaona kwamba kuna upungufu wa makusanyo ya kodi kutokana na masuala ya rushwa, kwamba taasisi wafanyakazi wengine ambao wanahusika na masuala ya ukusanyaji wa kodi hawajawa rafiki sana katika kuweka uzalendo zaidi katika ukusanyaji huu wa kodi. Kwa hiyo tumeona wenzetu hata kule Kenya hivi sasa wafanyakazi wanaokusanya kodi na wakati. Lakini pia tunaona kwamba kuna upungufu wa makusanyo ya kodi kutokana na masuala ya rushwa, kwamba taasisi wafanyakazi wengine ambao wanahusika na masuala ya ukusanyaji wa kodi hawajawa rafiki sana katika kuweka uzalendo zaidi katika ukusanyaji huu wa kodi. Kwa hiyo tumeona wenzetu hata kule Kenya hivi sasa Wafanyakazi wanaokusanya kodi wanavalishwa kamera wanapoenda kwenye maeneo. Kwa hiyo serikali na yenyewe wakijaribu kuona hilo kama linawezekana, basi litakuwa ni jambo zuri. Lakini kuna hili swala la TIN number ambalo limekuwa na limeleta sintofahamu kubwa sana kwenye jamii yetu ya watu kuanzia umri wa miaka 18 kuwa na TIN number. Niseme tu kwamba swala hili sio swala baya, ni swala zuri kwa sababu hii ndio namna ya kuweza kuwaandaa walipa kodi wapya, na watu wengine wamekuwa na hofu kwamba pengine tunarudi kwenye kodi ya kichwa. Hapana, huko tulishatoka, hatuwezi kurudi kwenye kodi ya kichwa. Nachoamini ni kwamba serikali inachofanya ni kwa ajili ya kuweza kuwaandaa zaidi vijana wa Kitanzania kuweza kuzichangamkia fursa zilizopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama kijana wa miaka 18 anaruhusiwa kuwa na kadi ya kupigia kura, kitambulisho cha NIDA, anaruhusiwa kuoa au kuolewa anapofikisha umri wa miaka 18, basi ni vyema kijana huyu pia akaandaliwa kifikra namna ya kuweza kuzichangamkia fursa zilizopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Na hili swala likusudiwa kwa maana ya kwamba tusitumie fedha nyingi kama vile kufanya semina, warsha na uzinduzi. Huko tutakuwa tunapoteza pesa nyingi. Serikali kama inachukua pesa kwa ajili ya mradi, ziende moja kwa moja kwenye miradi. Hii yote ni kuweza kupunguza gharama kwa wananchi katika swala zima la kurejesha mikopo kwa wananchi. Hayo ni maeneo ambayo nimejaribu kuyatizama katika bajeti hii, nikiyaona kwamba ni maeneo muhimu ambayo yatasaidia sana katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, na pia yatasaidia sana katika kukuza uchumi na pato la taifa. Asanteni sana.